Hello, habari, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele ya uzi kama hii ambayo unaiona. Kama ni mgeni basi hakikisha umesubscribe. Jambo la kwanza, utaanza kukata uzi zako, inategemea unataka size gani. Mimi size ya leo ambayo nahitaji size ambayo itakuwa ni fupi tu kwa sababu sihitaji kutumia uzi nyingi, lakini nahitaji nitumie uzi almost bunda zangu 4. Okay, then nitachukua uzi zangu. Hapa nimeweka uzi 10 kwa 2 and then nitaanza kusokota chini na kuanza kutwist. Kwa hiyo unaweza ukaweka size ya uzi ukazihesabu wewe ambazo size unataka. Kama size itakuwa ni ndogo, means utaongeza. Kisha utatwist, baada ya hapo utavuta. Okay? Na unapokuwa una twist usikaze sana, kwa sababu ukikaza end of the day kwamba nywele yako haitokaa vizuri, yaani haitokuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri, just like that. Kwa urahisi ni rahisi sana kama tutafuata maelekezo ambayo mimi nakupatia kwa siku hii ya leo. Okay? Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, chini tunafunga tu. Unaona? Kwa hiyo kama utatumia ufupi huu ambao mimi nahitaji mimi, usikate uzi ndefu sana, utajikuta unaharibu tu uzi wako wa bure. So nitaendelea kusuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Chini unasokota tu kama kitunguu, yani kama ambavyo tunachukua rasta tunapishanisha rasta nyingi kwa kidogo, na kwenye uzi ni hivyo hivyo. Kwa labda umeweka uzi labda 10, inabidi uweke labda za kupishanisha nazo hata 3 ili iwe strong. Umeona? So wakati naendelea kusuka nywele yangu sasa, naomba nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi wapya. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kozi nzima ya urembo na ususi, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania, na kwa asilimia kubwa mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Na wapo ambao watu wengi wamenufaika na mafundisho yetu. Mimi huwa mara nyingi tunakwambia jiulize tu, unasoma YouTube na unaelewa. Je, ukija live itakuwaje? Kwa si bado tunawakaribisha, bado tunapokea wanafunzi wapya, na kama umekosa darasa la mwezi uliopita unaweza ukajiunga darasa la mwezi huu, bado tunapokea wanafunzi wapya. Karibuni sana, mtumie fursa hii ya urembo. Urembo kwetu ni ajira na urembo kwetu ni fursa. Chuo chetu kipo Dar es Salaam. Kwa wale ambao mnatoka mikoani, hosteli zipo. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kusema sina pa kufikia, no. Hosteli zipo na sehemu ambao utapokelewa kwa uzuri na utaka sehemu ambayo ni safe zaidi. Karibuni sana. Wakati naendelea kusuka nywele yangu, naomba nikupe moyo kidogo kwamba unaweza ukasuka for the first time haitoka vizuri, mara ya pili, mara ya tatu, lakini more practice more perfect. Yaani unapofanya mazoezi ndivyo ambavyo utazidi kujua. Lakini kama una muda, una wakati, njoo darasani tukufundishe, tukupe technique ambazo wewe zitakuongezea kipato kwa namna moja au nyingine. Karibuni sana sana sana. So baada ya kusuka nywele yangu, kama ambavyo mnafahamu, mara nyingi upande wa pembeni huwa tunaweka style. Na style mara nyingi unaweza kuweka upande wa kushoto na upande wa kulia, itategemea pia sasa na mahitaji ya mteja wako wewe hapo. Yaani hiyo ni wewe na mteja wako. Kwa sababu watu wengine wanambia mimi labda niweke style upande wa katikati, pembeni, whatever. Kwa kama ni pembeni, wakati unasuka nywele hii, make sure kwamba tayari umeshakata kifungu kingine kwa ajili ya kuweka style. Nimekusogezea karibu uone jinsi ambavyo tuna twist. Yaani it's simple na ni rahisi sana. Pembeni tutasuka zigzag, tutachukua hii ya kwanza tutaisokota. Yaani nywele yako utaikata and then utaikata mara 4. Umeona? Kwa hiyo utaisokota, utaisokota. Baada ya hapo utaiunganisha na hiyo nani nyingine hapo pembeni. Okay? Kwa hiyo nitarudia kupitia hii nyingine ambayo sijaisuka ili uweze kuelewa kwamba tunaunganisha hiyo ya kwanza na hii ya pili. Yaani naunganisha ya juu na ya chini. Alafu natoka chini naunganisha na juu, kondo inavyotokea zigzag. Ni rahisi sana, lakini pia katika style nitajitahidi kwamba niwe nachukua clip ambazo zinaonyesha kusuka style tu. Okay? Kwa hata kama ni wewe unajifunza inakuwa ni rahisi sana wewe kuelewa kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa baada hapo unaunganisha na hii ya chini, unasokota. Baada hapo unaunganisha hii ya chini unapeleka juu, Unasokota. Okay? Unaona? Haya. So nitaendelea kusokota nywele hii hapa. So ukishafikishia kwa mwishoni huko, cha kufanya suka nywele ambayo itakuwa ni utumbo. Okay? Endelea kusokota kama hivi. For me nywele ya uzi ni nzuri sana. Baada hapo tumeweka urembo na tutaanza kukata. Okay? Tutakata, tutakata, tutakata. Kwa huu urembo sio muhimu sana, yaani ni tumeweka tu nanilie to change style, umeona kama hivi ndo final look. And it's very simple. Sema asante na endelea kujiunga nasi.